Ahlan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi maratan ukhra. Nikukaribisha tena katika matangazo ya moja kwa moja kutoka CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga. Mchezo wa nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup inakwenda kupigwa hapa Namungo wakisafiri kutoka kule Ruangwa Lindi kuwafuata Sahare kutoka hapa katika jiji la Tanga, timu zote mbili zikiwa pale dimbani na mwamuzi wa mchezo wa leo Ahmed Arajiga kutoka kule Manyara. Fikirini Bakari akifuta penalty. Haya, dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, Sahare All Stars hapa Tanga dhidi ya Namungo kutoka kule Ruangwa Lindi. Watu wanacheza, anakwenda kuwahi pengine nafasi kwa Sahare, wanakwenda kujigonga wenyewe huku Namungo. Hata hivyo mwamuzi anasema hapana, hiyo ni foul. Ilikuwa ni hatari kwenda kujigonga kule mlinda mlango Nurdin Balora kwa pamoja na hiyo makubwa. Fanya mabadiliko Namungo, Mzinga Masabo Steve ameshindwa kuendelea. Ayubu Saleh, hii ni foul kwenda kugongana na mchezaji mmoja wa Sahare. Tazama kwenda kupambana na Isa Shaban, na huku tena ndio ile ngoma ikiwa imenoga kweli kweli. Rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia, Lucas Kikoti, Gabriel, nafasi kwa Namungo. Makanga, tazama ile cross alikwenda juu, fanikiwa kuunga kichwa, lakini mpira umekwenda pembeni mwa lango la Chekwa pembeni, imefika kwa cross ya juu katika lango la Kabata, mlinda mlango Fikirini Bakari. Yuko cross nzuri sana ile katika lango la Sahare, kenda kama nyani wanasema ile, kwa sababu wanasema ameruka kama nyani. Ameweka cross ndani ya kwenda kucheza na uondosha katika hatari, bado anajaribu kumiliki sasa pembeni. Isa Shaban shuti mbali, mpira unakwenda nje, kwenda kuutengeneza Isa Shaban, lakini shuti kaenda pembeni mwa lango la Namungo. Za pili, dakika 45 za pili ndo hizo, Sahare dhidi ya Namungo. Chekwa ndani, akataliwa bado, jichanganya wenyewe Sahare. Abeid Athman, nafasi kwa Namungo. Kikoti Lucas. Hii sasa sema 50 kwa 50. Steven Dua yuko pale chini kwa Namungo, lakini kwa Sahare kwenda kupambana na Mbana Eliasa, ananyanyuka, akinyanyuka tu ile kadi anayo na kadi ya njano inakwenda, alikwenda kuweka ile clutch kwa Steven Dua. Fikirini Bakari anapewa kadi ya njano na mwamuzi. Mashabiki wanaonekana kuwa tofauti na maamuzi ya mwamuzi kutoka kule Manyara, Ahmed Arajiga. Shekwa ndani katika lango la Sahare, wanakwenda kuondosha Sahare. Hii inawezekana ni foul mbaya sana hii. Yuko chini pale mchezaji Yusuf Chuma. Tazama ilipigwa ile na Daniel Joram, ukaenda kuondoshwa na walinzi hawa. Chuma akamrejea tena mpira ule pale Kevin John. Picha zinaonyesha nahodha Kasim anapita kwenda kucheza ndivyo Steven Hamisi Faki. Kasim, na kadi ya njano imekwenda kwa Hamisi Faki. Na kandani anakamata mlinda mlango Nurdin Balora. Hey, kaamua kuvua kabisa ile shati yake.
Hata mpira haangalia, anaimba tu. Kama kisha kwa mpira wa juu sasa kwenda kucheza nafasi pengine kwa Sahare, anaambiwa tayari kwisha otea, anaambiwa tayari kwisha otea. Kibendera cha Hamisi Changwalo kilikuwa juu. Tazama, ilipigwa na Seif Bihaki mlinzi wakati foul ile, walikwenda kucheza Namungo, mpira uka angalia zile picha, tazama wakati mpira uko juu, inaonekana kama walikuwa sawa hivi na mchezaji yule wa Namungo. Kashaiweka sasa Steven Dua kwa utulivu wa hali ya juu sana, anakwenda kucheza foul. Mwamuzi anasema hakuna foul, cheza kabumbu. Mwamuzi Ahmed kutoka Manyara anasema hakuna foul ya aina yoyote, akiwa anatoka Kevin John akiwa anakwenda nje. Daniel Jolam ashaweka kumtafuta Abeid Athumani, anautoa nje kona kuelekezwa Sahare. Abeid kaiweka, imefika kwenye lango la Sahare, anakwenda kucheza mlinda mlango, anapoteza nafasi, anaweka kambani, bao la kwanza Namungo wanakwenda kuweka kambani, mlinzi wa kushoto Edward Manyama akiwa anasema kama sielewi hivi, njoo unieleze kitu gani ambacho kimetokea. Ni kona ambayo imechongwa na Abeid Athumani, ilikwenda kuwachanganya walinzi wa Sahare. Edward Manyama anakwenda kuweka mpira ule kambani, makofi yakiwa yanatoka katika jukwaa kuu kwa upande wa Namungo. Tazama hii kona ambayo imechongwa na Abeid Athumani, walinzi wa Sahare walikwenda kujichanganya kuondosha ule mpira. Seif Bihaki alishacheza mlinda mlango Fikirini Bakari, Edward Manyama akaweka kambani, bao la kwanza kwa Namungo. Anashangilia kama leo hivi. Abeid Athumani ameshawekwa pembeni tena, Namungo katika moto mwingine katika lango la Sahare kwenda kuondosha Seif, bado kwenda kuondosha tena mlinzi Ramadhani Ali Mbwana. Tazama Kasim Shaban nahodha. Hii ndio sehemu ambayo alikuwa amezuiwa. Picha zinaonyesha kabisa alikuwa amezuiwa na Carlos Protus. Muzi kuona ile. Mashabiki hao wametulizana tuli. Ha? Haya. Na kumpisha jukumu Kibanda. Kasim akiwa anarudi tena kutetea jahazi la Sahare. Kasim Shaban anacheza na nani? Yusuf Chuma. Nafasi pengine kwa Lazaro, anachijika mpira unapita pembeni. Ha! Alikwenda kujaribu mlinzi Ramadhani Ali kwenda kucheza, bado nafasi kwa Sahare. Mwamuzi anasema hiyo ni foul kuelekezwa Sahare. Kupambana na mlinda mlango Nurdin Balora. Tazama mpira mrefu ambao ulikuwa umepigwa. Alikwenda Steven Dua ukampita, alikwenda Carlos Protus pamoja na Hussein Amir Zola kwenda kupambana kule na mlinda mlango Nurdin Balora. Tazama vizuri, 50-50 hii dhidi ya walinzi ama mlinzi Carlos Protus, Nurdin Balora. Wanaondoka Daniel Jolam, George Makanga akiwa pale chini. George Makanga Kiwa pale chini mchezaji wa Namungo, tazama, alikuwa anakwenda kupambana. Hapa ni Daniel Jola, ule mguu wakati anakwenda kutoa msaada, George Makanga akakutana na mguu ule. Dakika 90 za mchezo wa nusu fainali zinamalizika katika dimba la CCM Mkwakwani. Mwamuzi kutoka Manyara Ahmed Arajiga akipuliza filimbi kuashiria dakika 90 jamani zimekwisha. Bao la Edward Manyama, mlinzi wa kushoto wa Namungo, linawapeleka Namungo katika fainali ya michuano hii ya Azam Sports Federation Cup msimu 2019-20. Kona iliyopigwa na Abeid Athumani, tazama, ilikwenda kuzaa bao pekee la Namungo, ndilo ambalo linaipeleka fainali. Namungo akisubiri mshindi wa kesho kati ya Simba ama Yanga katika mchezo wa nusu fainali ya pili katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Hatimaye katika mchezo wa fainali ambayo inakwenda kupigwa kule Sumbawanga, Charles Edward Manyama akiwa anashangilia hivyo kwa bao lake la ushindi ambalo limehitimisha dakika 90 katika dimba la CCM Mkwakwani. Kutoka katika dimba la CCM Mkwakwani, Ulama Idsalum Kidedea, kwa dakika zote 90 ulikuwa nami, sina la ziada zaidi ya kusema tu bye bye.